254.
Kenya.
Msanii Susumila huwa yupo very talented kwenye kupika wasanii wa kufanya naye kazi na huwa akosei. Ameshafanya kazi na wasanii wenye majina makubwa kutokea nchini Tanzania kama Mbosso kwenye single inaitwa Sonona. Kazi hii ilikuwa ni hit na ina views milioni 10 till date. Alishafanya kazi na Lava Lava kwenye single inaitwa Warembo, ilifanya vizuri pia, until date ina views milioni 7.3. Pia mwaka huu ameweza kufanya kazi na Sho Madjozi kutokea South Africa, single inaitwa Njoo, though haikusogea vile inavyotakiwa, ila ni moja kati ya collabo ambazo ameweza kuzifanya na ni kubwa kwenye career yake ya kimuziki. Sasa anakuja na collabo nyingine na msanii bora wa kike kutokea pale pale nchini Kenya, ambapo ameweza kuthibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka picha akiwa na Femi One na kuandika wiki ijayo kuna kitu kinakuja, so kaa vizuri, Susumila pamoja na Femi One.
254.
Kenya.
KHaligraph Jones is here, there and everywhere. Hivi majuzi alituletea kazi inaitwa Punguza Kasheshe, haikuishia hapo. Akaja na Beatbox Freestyle humo akachana mbaya mbovu. Then leo hii siku ya Ijumaa KLG The Don ameachia kazi mpya inaitwa Full Kisunzi. Ameweza kumshirikisha rapper huyu. Haijaishia hapo pia. KHaligraph Jones anakuja na ngoma na msanii kutokea nchini Kenya mwenye makazi yake nchini Marekani, ambaye kwa sasa yupo nchini humo, anaitwa King Kudi. Wawili hawa wameweza kuthibitisha hilo kupitia kurasa zao za Instagram, kila mmoja kuweza kuweka picha na video zikionyesha akiwa studio King Kudi pamoja na KHaligraph Jones.
254.
Kenya.
Last week nilikupatia story kuhusiana na rapper kutokea South Africa Nasty C kusema kuwa ataachana muziki ikiwa atatengeneza dola bilioni 1 na kuwa ndoto hii ataitimiza akiwa kafikisha umri wa miaka 30. Kwa sasa ana umri wa miaka 24. Sasa hii leo pia msanii Bahati kutokea nchini Kenya kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha hii na kuandika hivi: niliwahi kusema kuwa nahitaji kuwa na pesa bilioni 1 nikiwa nimefikisha miaka 30, lakini sijui kama corona ilikuwa ikisikiliza mipango yangu. Kwa sasa nina umri wa miaka 28, ni kweli nitatimiza ndoto hii? Akawa kama ameuliza, and mashabiki wakawa na yao ya kusema. Wengine wakimwambia kuwa apambane atatimiza lengo lake, na wengine wakisema kuwa abadilishe plans kutokana na corona kuharibu mambo, na wengine wakimwambia kuwa amwombe Mungu kwani kila kitu kinawezekana.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.